Kongamano la maseneti la kutathmini masuala ya uchaguzi uliokamilika. Hapa swala la fedha la kufuatilia ugatuzi liliangaziwa. Spika wa Seneti Amason Kingi amedai mfuko wa fedha hizo hauhitaji katiba irekebishwe.
That is the most dangerous path, and we are going to abandon that. We can still operationalize that without necessarily even adding a comma or removing a full stop to the Constitution.
Wabunge Gichimu Githinji wa Gichugu na mwenzake wa Matungu Stephen Mule wamewasilisha mapendekezo mawili ya kutaka kubadili vipengee vya katiba ili hazina hiyo itambuliwe kisheria. Lakini Kingi anaonya kuwa njia ya kubadilisha katiba ni hatari kwa nchi na bunge la seneti litapinga vikali hatua hiyo.
Let us resist that invitation that came from the National Assembly.
Seneti sasa itatumia njia mbadala ya kuhakikisha lililokusudiwa kutimizwa na hazina hiyo linafanikishwa.
We will be having a sitting with the ad hoc committee, that is the members from the Senate, to look at ways on how we can be able to operationalize the Senate Oversight Fund.
Kiongozi wa wengi seneti Aaron Cheruyiot anatishia kusambaratisha shughuli za bunge la kitaifa hasa kuhusu fedha za ustawi wa maeneo bunge NGCDF endapo bunge la kitaifa halitakuwa na ushirikiano.
We need the oversight fund, but we can do without it. National Assembly, I doubt if they can survive without CDF. For them to have CDF, it has to pass through this House of the Senate.
Seneta wa Kakamega Boni Khalwale anasema kuwa fedha hizo zinapaswa kutolewa kulingana na wingi wa maeneo bunge.
We don't need development funds in the constituency for the MP and in the county for the senator. What we need is the ability to oversight ile kazi yenye inafanywa na executive in the constituency and in the county.
Kwa upande wake, kiongozi wa wachache katika bunge la seneti Stewart Madzayo anadai kuwa kubuniwa kwa hazina hiyo kutasaidia maseneta kutekeleza wajibu wao.
Ukikosa kuwa mtu wa kuangalia na kuweza kujua, inakuwa sasa wale wanaweza kuchukua zile pesa ambazo tumekuwa tukisikia miradi gushi.
Septemba mwaka jana, katika kikao kilichojumuisha mabunge yote mawili, Rais Ruto alipendekezwa kuanzishwa kwa mfuko huo ili kusaidia maseneta kuwahudumia wananchi. Martin Opio, K24 TV.